Heka 15 zimejengwa. Hivyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo jamaa alikuwa na fedha, lakini tunavyozungumza hivi ni chizi, ni mwehu. Unaweza ukaona hii hapo kulikuwa na miziki, walikuwa wanapiga miziki za bendi mara kwa mara, music live bendi. Kwa mara ya kwanza mimi nakuja kushuhudia music live bendi, nilikuja kuona hapa. Angalia leo hii, angalia nyumba imegeuka kuwa gofu, hakuna chochote kinachoendelea, na mwenye nayo amechezi akili nini. Wewe jua nyuma ya ubaya, nyuma ya ubaya kuna mabaya aliyatenda. Wewe sema nina hukumu, wewe sema kisayansi sijui ni nini nini, lakini jambo moja tu najua, nyuma ya mabaya kuna ubaya. Na wewe yeyote yule ambaye unayetimiza mabaya kwenye jamii na kujiona kwamba wewe u salama, wewe uko salama, wewe ndo kwenye system, unakamata watu, unateka, unaua, unafanya ubaya mwingi unaoutimiza, ningependa ujifunze kwa hili habari. Ni kitu ambacho nachokizungumzia ni kitu ambacho kiko wazi, ni habari ambayo ni maarufu sana hata kwa Katoro hapa, kwa mji wa Katoro. Ukimzungumzia tu Bwana Malase wengi wanaofahamu, lakini sasa hivi anahangaika, ni chizi, ni mento, amechizi kabisa, amechizi kabisa. Nyumba zake ambazo zilikuwa zina hadhi, zilizokuwa na hadhi ambazo mpaka Rais Mkapa alilala hapa, leo hii ni gofu, hakuna hata mtu wa kuendeleza. Kwa sababu gani? Mali za laana au mali za mikosi au mali za kishetani haziwezi kufika popote. Haleluya, watu wa Mungu, namshukuru sana Mungu kwa neema yake. Leo nimekuja kwenye mji ambao nimekulia, mji ambao nimezaliwa. Nilipofika kwenye hii nyumba nikatamani nizungumze chochote, nikatamani nizungumze chochote. Nyumba hii ni moja nyumba ambayo ilikuwa inashika nafasi ya kwanza kwenye mkoa wa Geita. Nyumba hii imejengwa eneo la Katoro na ilikuwa na jina la Paradise. Lakini nitazungumza kidogo kwa habari ya mmiliki wa hii nyumba. Kwa nini iko hivi kama gofu na inakuwaje wakati bado ipo kwenye ubora ule ule, ipo kwenye quality ile ile, lakini imefikia hatua leo inaonekana kama gofu, haina mtu, na unaambiwa hata mle ndani hakuna chochote kinachoendelea. Na unaweza ukajiuliza, je, mwenye nyumba huyu alikufa? Je, alikuwa hana watoto? Je, alikuwa hana mke? Lakini kuna historia kidogo. Mmiliki wa hii nyumba anaitwa Bwana Malase. Kwa wenyeji wa Katoro ni mtu maarufu sana, ni mtu maarufu sana. Lakini alikuwa na mali nyingi sana, alikuwa na utajiri mwingi sana wa kutupwa. Ndio maana unaweza ukaona miaka mingi iliyopita alijenga nyumba kama hili, hekalu kubwa kama hili, na amejenga mitaa karibia mingapi. Rais Mkapa alipokuja alifikia kwenye hii hoteli. Marais wengi walipokuwa wanakuja mkoa wa Geita walikuwa wanafikia hapa. Lakini leo mpendwa, tazama jinsi ilivyo nyumba hii. Mwenye nyumba hii tunamfahamu kwa upande mwingine. Ni mtu ambaye hakuwa na wema kwenye jamii au hakuwa mcha Mungu. Hivyo basi kuna mambo kadha wa kadha mabaya aliyatimiza. Nasema aliyatimiza kwa sababu mimi mwenyewe binafsi mchungaji niliwahi kushuhudia siku moja alikuwa anaendesha gari kwa kasi karibu na barabara ya shule ya msingi Mkapa. Akaendesha gari kwa kasi na baadaye akakagonga katoto kamoja ambako kalipasuka pale pale. Na mimi nilipokuwa nawahi kwenda kuangalia ile tukio, bahati mbaya nikajikuta nimekanyaga mpaka utumbo wa yule mtoto kwenye mguu wangu. Lakini alikuwa na maisha fulani, na hata alipopelekwa polisi gari haikumaliza hata lisali moja, gari ikawa imechukuliwa, gari ikawa imechukuliwa. Yaani amefanya tukio kama lile, hata badala akamatwe na polisi muda mrefu au baadaye ahojiwe, lakini unaona tu ni vitu vina, yani mtu kafa, lakini mtu anachukulia tu jambo jepesi. Nini hiyo? Inaonyesha ni namna gani alivyokuwa na power, aidha na mamlaka, alikuwa na power na system, alikuwa na power na serikali. Lakini tunavyozungumza mpaka hii dakika, huyo Malase ni chizi, yani manake ni tahila au ni chizi, mtu ambaye anaokotokota makopo. Na unaweza ukaangalia hata pale mbele kuna geti, alikuja akaling'oa. Alikuja akaling'oa, akaenda kuuza skirepa. Unaweza ukaangalia pale juu kuna nondo kama hazipo pale pale, nondo alizikata. Alizikata akaenda akauza, manake ameshakuwa chizi. Na pamoja na mali alizokuwa nazo, Wake sijui alikuwa na wake wawili na alikuwa na imani, alikuwa ni msabato. Ndio maana mimi nakwambiaga usinitishe dini, usinitishe dini. Alikuwa ni Mwadventista msabato, lakini ubaya aliokuwa akiutimiza ulikuwa ni mwingi. Ndio maana mimi nasemaga kwamba uwe na cheo chochote, uwe unaamini Mungu yupo au hayupo, ujifiche kwenye mgongo wa dini, imada tu utatimiza ubaya kwenye maisha yako au kwenye maisha ya wengine. Wewe jua kuumia ni utaumia. Biblia au neno la Mungu ni mtakuja. Useme Mungu hayupo, ufanye mabaya, lakini yale mabaya yatakurudia. Leo ninavyozungumza hivi, ona hii hoteli. Hoteli imekuwa gofu, hoteli ambayo ilikuwa inashika nafasi ya kwanza mkoa wa Geita, leo ni gofu, hakuna mtu anayeweza kuja humu na hata hakuna mtoto wa kusema iendeshe, kwa sababu wewe jua hizi mali tunapewa na Mungu, na Mungu akiamua kukuharibu anakuharibu kweli kweli, sawasawa na yule mfalme ambaye alienda miaka 7 kwenda kula manyasi polini, licha ya mali alizokuwa nazo, utisho aliokuwa nao, lakini alipojitukuza na kujiona kwamba yeye ndiye Mungu, yeye ndio mwenye nafasi kubwa, yeye ndio mwenye system.